Watu wengi sana wanadanganyika kwamba ukisoma ukisoma ukisoma. Lissu amesoma, siwezi kusema kusoma, mtu mwenye degree, kama sio ana degree au ana masters ya sheria ni msomi, sababu ili mtu aitwe msomi lazima aanze na degree. Huyo ndio msomi. Ukitaja wasomi, kwanza anasimama mtu kuanzia degree, masters ni degree ya pili, PhD ni ya tatu ambayo ni doctor. Sasa Lissu ni msomi. Unaposema wasomi, Lissu ni msomi, yumo kabisa, lakini ni msomi asiyekuwa na faida katika nchi yake, ni msomi ambaye ni mvivu wa kufikiri katika nchi yake, ni msomi na elimu baada ya kuleta msaada katika umma. Elimu ya Lissu, elimu ya Heche inaleta madhara katika nchi. Na nakwambieni ukweli, inaleta madhara katika nchi. Sasa elimu ya namna hiyo ni elimu ya kijinga. Yaani elimu ya Heche na Lissu ni elimu ya makaratasi, sio elimu yenye faida, sio elimu. Elimu lazima iwe na faida katika umma, ndio elimu. Sasa nimalize na kusema kwamba ukiwa na elimu, ukiwa na mambo haya na ukiyakosa mambo haya, wewe huwezi kufanikiwa. Hata vijana, na nimefanya uchunguzi yakinifu, vijana wengi sana wanahangaika, wamesoma na wasiosoma, kwa sababu wamepungukiwa mambo haya yafuatayo. Jambo la kwanza, ukiwa na elimu, hata kama huna elimu, ukikosa uzalendo katika nchi yako, elimu yako ni kazi bure, kwa sababu ni elimu ya kijinga na ya kishenzi, haina uzalendo. Ndio elimu ya watu kina Heche, kina Lissu, wanasiasa hawa, kina Mange Kimambi, ni elimu za kishenzi ambazo hazina uzalendo. Jambo la pili, ukiwa na elimu ukikosa nidhamu kwa watu waliokutangulia na walio nyuma yako, watu waliokutangulia wenye mamlaka na wenye elimu, madamu wamekutangulia katika jambo, hata kama elimu zao ni ndogo sana, lakini wamekutangulia, wanayajua mengi ya pale kuliko wewe unayajua ya kusoma ubaoni. Dharau, kudharau watu. Haki ya Mungu na kwa pieni Watanzania wenzangu, hakuna kitu kinaweza kikakupa manufaa makubwa binadamu kama kuheshimu watu, nidhamu kwa watu. Hicho kitu kitakufikisha mbali sana katika maisha yako. Usikubali kudharau watu, heshimu watu. Hujui yule unayemheshimu, unayemdharau, utakutana naye wapi na lini. Sasa bahati mbaya watu wengi wakisoma, bahati mbaya wengi wetu, sio wote, baadhi, tunakuwa na kiburi na dharau kuona watu kwamba hawana akili. Mfano, hivi unataka kuniambia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema bila kuheshimu serikali iliyopo sasa, Chadema inaweza ikafanya nini? Ndugu zangu, tuseme ukweli wa Tanzania, Chadema inaweza ikafanya jambo gani? Hivi kwa akili ya kawaida kwamba serikali ambayo ina mabalozi kila nchi, serikali ina balozi kila nchi, zaidi ya nchi 20 ina mabalozi, inawalipa mishahara, maposho na magari na nini. Serikali ishindwe kukudhibiti wewe ambaye unataka kuleta vurugu za ndani na nje. Eti wewe mtu mmoja kwenye taasisi ya chama kimoja ndio uweze kukaa na watu wako ambao mmepanga huku chini mfaulu kuivuruga serikali? Inaingia akilini hiyo? Hata kwa akili za mtu mjinga inaingia akilini? Serikali ambayo imejitengenezea misingi inaanzia chini, mwenyekiti wa mtaa wa kwake, afisa mtendaji wa kijiji, katibu kata, afisa mtendaji wa kata, katibu tarafa, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, inao wao nchi nzima, nchi nzima wanawajibika kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanawajibika kwa makamu wa rais na waziri wake mkuu. Eti hao washindwe, uje uweze wewe ambaye chama chako hata baadhi ya mikoa hakina ofisi wala watendaji, utaishinda vipi serikali ya hivyo? Una akili kweli?